Karibu tumzungumze na Hashim Ibwe, afisa habari wa klabu ya Azam FC, msemaji mwenye furaha zake binafsi, msemaji mwenye maneno yake. Leo bana wamefanikiwa kuutwaa ubingwa wa ligi ya vijana under 17 mara ya pili mfululizo, na kocha Badru akiwa kocha bora wa michuano. Lakini pia tueleze kwa upande wa senior team nini kinaendelea mara baada ya timu kurejea pre-season ilivyoisha, maandalizi hivi sasa na mazoezi mpaka hivi sasa. Hashim, mambo mzima?
Mambo poa. Fresh.
Mna vibe leo.
Yeah, mimi ni nahodha wa kudumu wa kikosi cha under 17 cha Azam FC. Wanakujaga tu wachezaji wanatoka wanaenda under 20, wanapanda kwenda senior team, lakini mimi ndo nimebaki hapa hapa na nikogo na vijana wangu and I am very proud na wao. Management na support full time na ndio maana unaona wengine tupo hapa, lakini pia tunampongeza kocha wetu Mohamed Badru ambaye amekuwa na performance nzuri sana tangu ambako amekabidhiwa timu za vijana. Kwa hiyo kwetu sisi ni msimu mzuri kwa ngazi ya vijana, lakini pia unatoa mwanga kwamba hata timu yetu senior team ambayo inacheza Premier League, maana yake liko jambo ambalo watu wanapaswa kujifunza sasa kutokea hapa.
Mmeanza na huku kwa vijana.
Sisi nafikiri ndo kwanza ndio timu pekee ambayo ina team quality ya juu ya vijana. Na wenzetu labda Mtibwa pengine ndio timu mbili ambazo tumekuwa na malezi sahihi ya vijana. Wengine wamekuja kuzinduka hivi karibuni na wamekuwa wakifanya vizuri. Hatubezi juhudi ya mtu yoyote, lakini kutangulia tu ni kutangulia. Kwa hiyo kwetu sisi nafikiri tunayo haki na tunastahili kusema, kwanza tunayo haki, tunastahili kutoa kombe hili, lakini pia tuna feel proud kusema kwamba tuna timu bora ya vijana ambayo imefanikisha hili.
Hii inaongeza nguvu kwenu nyie wamiliki wa Azam FC, viongozi na management, kuzidisha kasi kwa vijana.
Of course, na ndio target yetu. Na binafsi mimi kwa sababu huwa tunafanya mazungumzo binafsi na kocha Badru, namuelewa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anataka kuvifanya ili awe kocha wa kujivunia ni kuuza vijana kutoka academy ya Azam Football Club waende wakacheze timu zingine kubwa Afrika au waende wakacheze huko barani Ulaya. Ndio main target ya cream team ya vijana ambayo itatoka hapa. Iwe ni under 17 ama under 20. Lakini hiyo sasa inatoa morali pia kwa management kwamba waendelee kukaza msuli, tuendelee kupambana na hao, na ndio maana tumekuja kuongeza nguvu kwa nguvu sana hapa Chamazi. Tumekuja kupambania vijana wetu waonekane, na zinazokuja hapa ni pure talents, ili tuishi kwenye ndoto za mwalimu wetu za kuuza wachezaji Ulaya, klabu inufaike, na kama haitoshi kuendelea kuwa dominant kwenye soka la vijana hapa nyumbani Tanzania.
Hashim, mmesharejea kutokea Tunisia, tuambie sasa nini kinaendelea hivi sasa kwa senior team?
Tuko kwenye siku ya pili ya mazoezi. Tulianza mazoezi tarehe 2 na tarehe 3. Mchezaji wetu Yannick Bangala yuko kwenye camp ya timu hapa Azam Complex na amefanya mazoezi, amekutana na Faisal. Wanacheka tu muda wote, sielewi wanacheka nini, wanafurahi, sielewi.
Kani?
Lakini pia tuna timu ambayo ina furaha sana kambini. Kila mtu anatamani kuona anamfurahisha mwalimu kwa ajili ya nafasi zinazokuja. Kwa hiyo so far tunaendelea tuna mazoezi yetu ya kawaida. Tunasubiria huo mchezo wetu wa kirafiki ambao tutaucheza hivi karibuni dhidi ya Bandari, alafu tuanze safari ya kwenda Tanga kwa ajili ya mechi za Ngao ya Jamii.
Mchezo dhidi ya Bandari mmekusudia nini hasa kwenye benchi la ufundi na kikosi kizima cha Azam FC?
Aim ni kwanza ni kushusha tempo, kwa sababu unajua tumecheza mechi za kirafiki na timu tatu mpaka sasa ambazo ni kubwa mbele ya Bandari ya Kenya. Ni timu ambayo iko kwenye viwango vya mbali. Kwa hiyo unahitaji wachezaji kama ambavyo dozi ya mazoezi imepungua kwenye kuchezea, I mean kutengeneza miili yao, wamehamia zaidi kwenye kuchezea mpira. Tunatamani hivyo pia kwenye mazoezi haya wawe wanashuka taratibu taratibu kwa daraja za timu, inaongezea confidence, inawatengenezea winning mentality. Nafikiri tuna vitu vingi ambavyo tunataka ku achieve ikiwemo ku showcase kile ambacho tulikitengeneza huko, na tunasubiria kuona kwamba tunaweza ku achieve kwa mtindo gani.
Muunganiko wa Bangala na wenzie kwa siku hizi mbili umeuonaje kwenye kikosi akutana na wenzie wa Azam hapa?
Bado mazoezini ni ngumu sana kusema, lakini unajua ni pro, ni mchezaji mkubwa, ni mtu ambaye kwa siku mbili tu amefanya mazoezi mwalimu ameridhika na yeye, kwa sababu inawezekana pia mwalimu anampenda kama mchezaji, na kama haitoshi ni mtu ambaye tuna uhakika kwamba akiingia kwenye timu kama hivi akafanya mazoezi wiki moja, na sisi alikuwa na program ya mwalimu, ni mtu ambaye anaweza kuclick on time bila tatizo lolote. Kwa hiyo bado hawajaanza kucheza tukajua hii combination ikoje, lakini yeye mwenyewe Bangala anasema anafurahia kuwepo Chamazi, anafurahia kufanya mazoezi na watu ambao ni professional, anafurahi kuwa sehemu ambayo iko well organized. Kwa hiyo sisi kwetu kama team ni kitu cha kujivunia and we're very proud of him. Tunamkaribisha sana nyumbani.
Kuna bato yote umeshaona ameitengeneza, kwa sababu mwanzoni alikuja na bato ya Faisal na Abdul.
Pale bwana, ngoja nikwambie, mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea vizuri ya timu tangu mwanzo ni mazungumzo ya Sopu na Fei. Ndio mazungumzo ambayo tunayajua mpaka saa hizi. Lakini pia kulikuwa na stori za hapa na pale za Bajana na Chilambo. Ndio walinzi wawili ambao wanaonyeshana shughuli kwenye maeneo yao. Chilambo ni mlinzi wa kulia, Bajana ni kiungo. Akicheza dhidi ya mmoja wapo nakwambia kabisa nitapita hapo hapo, naambia nitakuona ukikatiza. Ndicho ambacho kwa kinaendelea na Fei. Lakini kwa sasa hivi kila mchezaji anasimama zaidi kwenye kile anachokitaka mwalimu, akiongeza na ufundi wake mwenyewe, kwa sababu mwalimu mpaka sasa anasema first 11 hana, na atakaye pambana ndiyo ambaye atakuwa kwenye timu yake ya kwanza. Mimi ukiniambia Hashim nipange timu yetu sasa hivi tunaenda kucheza mchezo wa ligi kuu, nashindwa kwa sababu sijui nani nampeleka nani namwacha.
Kila mtu yuko moto.
Kila mtu yuko sawa, kila mtu yuko form na kila mtu ana hamu.
Watu wameshangaa kumuona Edo Manyama mazoezini, watu waki kama wana kashfu kile ambacho ulikitoa mwanzoni kama taarifa kwamba aliteguka, lakini madaktari wakasema tu ilikuwa ni majeraha ya kawaida. Watu wamekuja na maoni tofauti. Hebu tuthibitishie wewe HASHEEM IBWE kwamba tayari ametengemaa na halikuwa tatizo kubwa kama ambavyo mwanzoni ulisema.
Edo amepata ajali uwanjani, of course ameumia. Edo aliumia. Bega lake ambalo lilikuwa limefungwa lilikuwa limegeuka, alipata shoulder dislocation ambayo ilituonyesha ni kama mkono umechungulia nje as if umegongwa ukavunjika pengine. Kwa hiyo ndio macho ya kwanza aliona hivyo, lakini baada ya kupelekwa kituo cha afya walienda wakaurudisha mkono ukakaa sawa, na ndio maana ulikuwa mnaona umefungwa ili ukae kwenye position yake ya kawaida. Mwisho wa siku taratibu anatengamaa. Edo ni mgumu. Yaani Edo ni mchezaji kweli, ana roho ya paka, na ndio maana unamuona yuko uwanjani anajaribu kuenda kurudi taratibu. By the way, picha ambazo watu wameziona hata hivyo social media sio picha za Edward Manyama kuwa mazoezini, ni wakati akifanya mazoezi yake binafsi yeye mwenyewe kwa ajili ya kufanya recovery taratibu ya kurejea, na tuone kama atakuwa ni sehemu ya timu yetu kwa hivi karibuni. Lakini taarifa ya daktari ilisema kwamba anahitaji angalau siku 10 mpaka kuwa hasikii tena yale maumivu, lakini bado itakuwa ni kitu ambacho ataendelea kukihisi for some time mpaka atengamae kabisa.
Kuna taarifa za kumtoa Isa Ndala kwenda KMC, ni za kweli?
Well, tutaitoa taarifa rasmi, lakini bado kwenye timu yetu swala lake halijazungumzwa na tayari tuna wachezaji 13 wako hapo. Tunasubiria kuona management sasa itaamua kwamba inabaki na nani, nani anakwenda kwa mkopo. Tutawaambia watu very soon.
Mazoezi yameitika?
Vibaya mno. Vibaya mno. Timu yetu inacheza Msindo.
Shatu.
Huyu hapa Pascal Msindo.
Naye nasikia amekwiva.
Pascal Msindo kwenye timu yetu ni mchezaji ambaye anaweza kuutumia mguu wake wa kushoto vizuri. Yuko kama Msindo.
Naam.
Kwanza umependeza, umevaa jezi ya Champions League kwenye ardhi ya Tanzania.
Zinapatikana Azam tu.
Anauliza Zai kwamba tizi tunalionaje? Yani timu imekliki vipi?
Kila kitu kipo, yani kila kitu kipo katika mpango wake, yani kila kitu kimeenda sawa. Tizi nzuri, wachezaji wako fiti, wako tayari kwa ajili ya mapambano.
Tuongeze neno lolote hapo Zai?
Nimpige swali kwanza.
Likiwa gumu nitajibu mwenyewe.
Unaonaje tangu amekuja Faisal, amekuja Bangala kwenye kikosi chenu, kuna kitu kimeongezeka kwa wachezaji? Nimeona jana umepiga naye picha, kama una appreciate anachokifanya pia.
Kwanza wale ni wachezaji wazuri, afu ni wachezaji ambao wamecheza katika level kubwa. Kwa hiyo wanapokuja katika timu kama hii hapa ya Azam nao ni miongoni mwa timu kubwa. Kwa hiyo nahisi kuna vitu vikubwa zaidi wanakuja kuongeza katika timu. Kwa hiyo tumefurahi ujio wao na tumependa uwepo wao.
Moto utawaka msimu ujao.
Kama kawaida.
La kumaliza.
Tayamba maziwa eh?
Batayamba mpaka balambule maziwa. Kapumzike.
Mambo wanawafundisha lugha gani?
Mbombo ni kiongozi wetu katika mazungumzo kwenye timu, ni sehemu ya panel pia ya manahodha wa timu yetu. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ni inspiration kusema kweli, pamoja na utani wake wote ambao unaofanya Idris Ilunga, lakini ni kiongozi kweli. Kwa hiyo we are very proud of him. Ametuongezea usemi wa msimu huu mpaka wayambe batalambula maziwa.
Ashie mmeitwa last born bana.
So mimi kwanza I'm very proud kuitwa last born, anapata priority zote.
Last born.
So we are ready.
Kwa sababu hata mna last born wa taifa Faisal.
Tutaonyeshana kazi.
Bana jana ngoja nikuonyeshe kitu. Unajua Fei? Fei kuna vitu anavifanya. Jana nimeona ameposti zake picha mazoezini, sijui ulipitia ile. Baada ya kuposti picha kuna shabiki mmoja aka comment hapa. Hashim Akamwambia jiposti hasa maana tushaanza kukusahau. Jibu la Fei sasa.
Faisal kamjibuje?
Utanikumbuka Tanga.
Sasa mimi nikiongeza kitu sinakuwa mchawi hapo.
Hashimu, kumbe uliona?
Kazungumza Faila Suhfi, nikiongeza neno hapo mimi nitakuwa mchawi. Kazungumza Fei mwenyewe, tukutane Tanga, utanikumbuka Tanga. Mimi sina neno la kuongeza hapo.
Bwana Steveni.
Tarehe 7 timu inaondoka hapo, tutakutana Tanga inshallah.
Tutakutana Tanga.
Inshallah.
Kila heri.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza na HASHEEM IBWE under 17, msemaji wa Azam FC. Umemsikia hapo akigusia mengi kuhusu pre-season, mechi ya kirafiki na Bandari siku ya Jumamosi tarehe 5. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango, nikiripoti kutokea Azam Complex Chamazi. Sina mbambamba.